Na mtazamaji, mbunge wa Lang'ata hapa jijini Nairobi, Mheshimiwa Phelix Odiwuor aka Jalango, baada ya kufurushwa kutoka kwa chama cha ODM hapo jana alirudi kwenye wananchi na alitumia muda wake mwingi sana hapo jana akijumuika na wananchi, ambapo alisajili ama kuandikisha wakongwe 250 kwa huduma ya afya ya NHIF. Na inasemekana ya kwamba sasa bado chama cha ODM kitawachukulia hawa wanasiasa ambao walikiuka kanuni ama katiba ya ODM na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, wakiwemo pia maseneta. Na sasa chama cha Azimio la Umoja kimesema ya kwamba kitakuwa kinawachukulia hawa ambao walikiuka kanuni za ODM hatua zaidi baada ya kuwafurusha kutoka ndani ya chama cha Azimio la Umoja. Na sasa Phelix Odiwuor ameona mambo yameanza kuwa mabaya, na ndio manake sasa ameanza kurudi kwenye wananchi ili kujizolea umaarufu ama kujitafutia kura iwapo chama cha ODM kitasema ya kwamba arudi kwenye debe akatafute kiti cha UMP bila sasa kuwa ndani ya chama cha ODM. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kutokana na huo uamuzi ambao ulifanywa na NDC ya ODM kuwafurusha ma MPs wanne pamoja na seneta mmoja ambao inasemekana ya kwamba walianza kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, licha na kuwa kuna viongozi wengine wa Azimio la Umoja ambao wamekuwa wakifanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza kama Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa akitokea tu mahali popote, mara ako State House, mara unamuona ako na Uhuru, mara ako na Ruto. Sasa sijui mtazamaji, wewe unaonaje kulingana na jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga amewachukulia baadhi ya wanachama wa ODM hatua, lakini wengine hawachukulii hatua yoyote? Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.